Arsenal versus Fulham ndo game ya kwanza Jumamosi, EPL inaanza. Ukija kwa goalkeeper Arsenal, goalkeeper yuko vizuri. Ukiangalia leg save, ground dive, high save, reading the play, talking, hand distribution, leg distribution, bouncing balls, tackling, goalkeeper Arsenal yuko vizuri. Ukiangalia level of technical skills ya Arsenal iko juu. Level of passing technique ya Arsenal iko juu. Team technique wako vizuri. Ground ball back pass wako vizuri. Midfield defensive play Arsenal wako vizuri. Dangerous passing pattern Arsenal wako vizuri. Blocking passing option Arsenal wako vizuri. Team tactical performance against Liverpool tuliona. Bounce passes one touch Arsenal wako vizuri. Team sliding tackles Arsenal wako vizuri. Corner tactics, counter goals, box defending, first touch pass ya Arsenal wako vizuri. So Arsenal wameshinda FA Cup, wamefunga Liverpool juzi. Arsenal kiufundi wako vizuri sana. Ukija kwa Fulham, corner attacking wako vizuri, attacking pass wako vizuri, team crossing, read play, heading confidence, striker runs, team ball control, striker technique ya Fulham wako vizuri na wako nyumbani. So haitakuwa mechi rahisi kwa Arsenal, lakini bado nafikiri Arsenal watapata matokeo. Liverpool versus Leeds. Liverpool ni timu nzuri, kiufundi wako vizuri. Ukiangalia counter attacking shooting wako vizuri, attacking free kick wako vizuri, blocking crosses wako vizuri, second touch wako vizuri, high crosses wako vizuri, defense ya throw in wako vizuri, defense free kick wako vizuri, distance free kick play wako vizuri, passing focus wako vizuri, dribbling shooting wako vizuri, turning finishing wako vizuri, team tactical pattern wako vizuri, man to man midfield Liverpool wako vizuri. So Liverpool ni timu nzuri kiufundi, wako vizuri sana. Hata kama wamepoteza against Arsenal, lakini bado Liverpool ni timu nzuri sana, wana wachezaji wazuri. Ukija kwa Leeds, mwalimu wao ni mzuri sana. Ukiangalia high ball passing wako vizuri, to read passes from midfield wako vizuri, surprise shooting Leeds wako vizuri, defending dribbling wako vizuri, defense tactics wako vizuri, safe passes kwenye midfield, kwenye defense wako vizuri, header play wako vizuri, focus plan wako vizuri, shooting performance wako vizuri, pattern play, box play, counter play, wing cross, Leeds wako vizuri. So Leeds ni timu nzuri sana na mwalimu wao pia ni mwalimu mzuri sana. So haitakuwa mechi rahisi kwa Liverpool. So tusubiri tuone, itakuwa mechi nzuri.